Mrindoko, mkuu wetu wa mkoa wa Katavi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mpanda, naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kukaribisha kwenye hafla hii fupi ya kuweza kukabidhi gari ambalo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutoa vitendea kazi kwa ofisi za mikoa pamoja na za wakuu wa wilaya, na hivi leo tumepokea gari ambalo ni mahususi kwa ajili ya ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mpanda kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Gari hii ilikuwa imetengewa fedha kwenye mwaka wa fedha uliopita na tunashukuru baada ya taratibu zote kukamilika, basi gari tumeweza kukabidhiwa na sasa tuko tayari ili uweze kumkabidhi mkuu wa wilaya ya Mpanda.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tukio hili fupi la makabidhiano ya gari la mkuu wa wilaya ya Mpanda. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada kubwa inayoendelea katika sekta zote ikiwemo sekta hii ya utawala bora ambayo pia imetuwezesha mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuwa na majengo mapya, majengo mazuri kuanzia ofisi ya mkoa. Kama mnavyofahamu ofisi yetu kwa maana ya mkoa ni ofisi mpya. Kwa hiyo inahitaji kuboreshwa kimiundombinu. Tumeboreshewa ofisi kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa, tumeboreshewa vyombo vya usafiri kuanzia ngazi ya ofisi ya mkuu wa mkoa mpaka ngazi ya tarafa ambayo kiutaratibu kwa maana serikali kuu ndio ngazi yetu inaishia hapo. Kwa hiyo masuala ya ujenzi wa ofisi, masuala ya usafiri kwa maana magari, pikipiki na kadhalika. Na kwa maana hiyo namshukuru pia kwa sababu maboresho hayo na uwezeshaji huo umeendelea hata kwenye ngazi ya wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya zetu zote tatu walikuwa na magari ambayo ni chakavu sana na mengine yalishindwa kufanya kazi, na kwa maana hiyo wakawa wanatumia magari ya wataalamu kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo nishukuru sana kwa jitihada hizi za Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wakuu wa wilaya za mkoa wa Katavi wanapata usafiri utakaowawezesha kuimarisha utendaji kazi wao. Tayari tulishapata gari kwa ajili ya mkuu wa wilaya ya Mlele, sasa mkuu wa wilaya ya Mpanda, lakini pia hivi karibuni naamini na gari kwa ajili ya mkuu wa wilaya ya Tanganyika litafika. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kikubwa kwa wilaya ya Mpanda, upatikanaji wa gari hili ukaongeze ari, ukaongeze chachu na ukaongeze jitihada katika kufanya kazi za serikali. Na hasa kazi kubwa ambayo iko mbele yetu ni kazi ya utatuzi wa kero na changamoto za wananchi pamoja na ukaguzi wa miradi kuhakikisha kwamba inazingatia utaratibu, inakuwa na thamani ya fedha na inaleta matokeo chanya kwa wananchi wa mkoa wa Katavi kama ilivyokusudiwa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo gari hii ikawe ni mwanzo wa kufanya hayo yote, mwanzo wa kuwahudumia zaidi wananchi wa wilaya ya Mpanda na mwanzo pia wa kuhakikisha huduma bora zinaendelea kutolewa kwa wananchi wote wa Mpanda. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nitakukabidhi gari hili wewe pamoja na katibu tawala wa wilaya, na mhakikishe pia mnalitunza ili liweze kufanya kazi muda mrefu na kupata thamani ya fedha ya gari lenyewe. Basi baada ya kusema hayo, mimi niko tayari kuwakabidhi nikiwatakia heri katika matumizi na nikiwatakia utunzaji mzuri zaidi na kwenda kumaliza changamoto na matatizo ya wananchi, kwa sababu sasa usafiri umeimarika zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutuwezesha sisi wilaya Mpanda kupata usafiri. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Katavi pamoja na ofisi nzima ya mkoa kwa namna ambavyo wameweza kutusaidia sisi kama wilaya kuratibu kati ya mkoa pamoja na wizara na hatimaye wilaya yetu ya Mpanda ikaweza kupata gari. Wilaya Mpanda haikuwa na gari ya mkuu wa wilaya toka mwaka 2016. Kwa hiyo kupatikana kwa gari hii ya mkuu wa wilaya inaenda kurahisisha utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mkuu wa wilaya ikiwemo kuwafikia wananchi kwa wakati, kwenda kutatua na kusikiliza kero zao, lakini pia na kufuatilia miradi. Serikali inaleta fedha nyingi sana za maendeleo katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa kupata gari hili la mkuu wa wilaya litarahisisha ufikaji wa kufuatilia miradi ili kuhakikisha miradi hiyo inazingatia thamani na fedha ambayo serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaleta katika wilaya yetu ya Mpanda, lakini kubwa kuwafikia wananchi kwa ajili ya kutatua kero pamoja na changamoto zao.